Ulipewa dawa za kusababisha ile mimba yako iweze kutoka vizuri yote, lakini kwa bahati mbaya ile dawa ulivyopewa mara ya kwanza ukajikuta kwamba mimba yako haikutoka yote. Kama ni mwanamke na umeshakuwa kwenye mahusiano au umeshaingia kwenye ndoa na upo kwenye ndoa, naamini kwamba utakuwa unajua nini maana ya kuharibu mimba, na inawezekana kwa njia moja au nyingine umesha kuharibu mimba na umesha kufika hospitali na ukapata huduma. Katika huduma ambayo mtu unaweza kupata kama umeharibu mimba, inamaanisha kwamba mimba imeharibika, alafu kunakuwa kuna option mbili, inamaanisha kwamba kuna dokta mwingine anakuambia kutokana na hali yako inabidi tukusafishe, kuna mwingine anakuambia kutokana na hali yako unaweza ukatumia dawa ile mimba ikatoka fresh na bila changamoto yoyote. Sasa tukizungumzia wale watu ambao mimba zao zimeharibika na madokta wamewashauri kwamba ni vyema kutumia kwanza vidonge, hamna haraka ya kwenda kusafishwa moja kwa moja. Sasa inawezekana kwa njia moja ulipewa dawa za kusababisha ile mimba yako iweze kutoka vizuri yote, lakini kwa bahati mbaya ile dawa ulivyopewa mara ya kwanza ukajikuta kwamba mimba yako haikutoka yote. Kwa hiyo ukaendelea kublidi. Baada ya wiki moja ukaenda kwa daktari, ukamwambia daktari, hali yangu naona bado iko tete na bado damu zinatoka. Inawezekana damu haitoki nyingi, lakini kidogo kidogo ambao nabadilisha pedi, ambapo bado tunasema ni kiwango kikubwa. Alafu unafika hospitali, daktari anakuambia kutokana na ultrasound majibu yako yanaonyesha kwamba imebakia kidogo sana. Kwa hiyo tumia tena hizi dawa, alafu baada ya hapo tuweze kuona kama inaweza kutoka bila kwenda kusafishwa. Na wewe unakubali kutokana na utaalamu wa daktari, basi unafanya hivyo. Na baada ya hapo unaweza kujikuta bado wiki ya pili damu zinatoka, na hapo maumivu ya tumbo yanaanza. Sasa kitu kikubwa cha msingi ni kwamba unapokuwa umeshatumia dawa mara ya kwanza ukawa umetumia dawa mara ya pili, ushauri ni kwamba ni vyema sana usitumie tena dawa mara ya tatu, kwa sababu tunatarajia kwamba ile dawa mara ya kwanza na mara ya pili ingeweza kufanya kazi. Lakini unapotaka tena kutumia dawa mara ya tatu kwa sababu ya hofu au woga ya kusafishwa, hiyo sio sawa. Kwa hiyo nataka nikuibie siri, unapokuwa umeshapewa dawa mara mbili, ni aheri usafishwe ili upunguze nafasi ya kuanza kukaribisha infection katika mfumo wako wa uzazi, kwa sababu unapobleed muda mrefu au unapokuwa katika hali ya mimba kutoka au haijatoka kikamilifu na ukajikuta kwamba hukupewa dawa ambazo zinaweza kukukinga na infection, unaweza kujikuta hali ya infection ikaanza, na mwisho wa siku maumivu yataanza, harufu mbaya ukeni, unaweza kuanza kupata homa, na mwisho hapo unaweza kujikuta ukaanza kupata complications. Kwa ni vyema sana kuhakikisha kwamba unaenda hospitali mapema pale ambapo unahisi tatizo lako bado liko vile vile, ili uweze kusafishwa. Lakini angalizo ni kwamba ukiona damu inatoka kupita kawaida, ingawa umeshapewa dawa kwa mara ya kwanza na damu zinatoka kupita kawaida, hakikisha kwamba unaenda hospitali, unarudi mapema bila kusubiri, ili uweze kusafishwa, kwa sababu damu inapotoka nyingi sana inaweza kukuletea madhara ya upungufu wa damu katika mwili wako. Naamini nimejielezea kwa kiwango kizuri, lakini kama kutakuwa kuna maswali, endeleeni kutuuliza na endeleeni kutufuatilia ili kuweza kupata elimu zaidi. Cheers.